Sana mtazamaji wangu na msikilizaji wangu wa Sibuka TV pamoja na Radio FM, masafa yake yanayoanzia kule Lindi. Ninayo furaha kupata nafasi nyingine tena kuja mbele zako kwa ajili ya neno la Mungu. Na ni mimi ndugu yako mchungaji Daktari Livingstone Denis kutokea Dodoma. Naomba sasa tuombe kwa ajili ya neno la Mungu la asubuhi ya leo. Bwana wetu Yesu, Mwokozi wa ulimwengu aliye hai, nina kila sababu ya kukushukuru kutupa nafasi na fursa nyingine ya kusimama mbele ya watu wako na hata kunena maneno haya ya uzima wakinitazama na kunisikia. Naomba sana wasinione mimi, lakini wewe unifiche mwenyewe. Wewe useme na watu hawa na ukatufundishe sisi sote tukakujue, tukayajua mapenzi yako. Ulisema nawafundisha ili mpate faida. Kwa hiyo naomba sana Mungu tufundishe tena asubuhi ya leo ili tupate faida katika maisha haya tunayotumika tunapoendelea kuishi hapa duniani. Naomba Mungu kawe katikati yetu katika jina takatifu la Yesu Kristo Mwokozi wetu, amen. Ndugu yangu mtazamaji na msikilizaji wangu wa Sibuka TV pamoja na Radio FM, tumekuwa na mfululizo wa kujifunza juu ya aina za maombi. Tumekuwa tukijifunza juu ya aina za maombi na tulianza na kuangalia kitabu cha Warumi ile sura ya 8 kwamba Biblia inasema mstari wa 26, kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu, kwa maana sisi hatujui kuomba jinsi tupasavyo, lakini Roho mwenyewe hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa. Tulipoliangalia neno hili tuliona kwamba maombi ni kitu ambacho tunahitaji kujifunza kila siku. Roho Mtakatifu naye ni mwaminifu ambaye ataweza kutufundisha namna ya kuomba, na hasa unapokuwa umejazwa na Roho Mtakatifu. Huwezi kufundishwa na Roho Mtakatifu kuomba kama hujajazwa Roho Mtakatifu. Lazima ujazwe Roho Mtakatifu. Unapoomba sasa, unaona Roho Mtakatifu anakuongoza katika kuomba kwako. Lakini tunapoomba, Paulo alisema nitaomba kwa Roho, lakini nitaomba kwa akili pia. Yaani tuna miguu miwili ya kuomba, na ukitaka kuwa na mwendo mrefu katika maombi lazima utumie miguu yote miwili. Uombe kwa akili na uombe kwa Roho. Uombe kwa akili na uombe kwa Roho. Sasa utakuwa na mwendo mrefu katika maombi yako. Lakini tunaporudi kuomba kwa akili zetu, pia ni muhimu kujua kwamba tunaipaswa kujua tunataka kuomba nini au tunaombaje. Wanafunzi wa Yesu walimuomba Yesu wakamwambia, utufundishe sisi kuomba. Utufundishe sisi kuomba. Walimsikia akiomba na waliona kabisa kwamba walikuwa na udhaifu mwingi sana katika kuomba. Nimejifunza mara nyingi tunapokutana na watu katika maeneo mbalimbali, tunapoomba, ninaona kabisa kwamba kuna haja kubwa ya kujua tunahitaji kuombaje au kuomba namna gani. Sasa ni somo refu, ni somo pana, kwa sababu maombi ni maisha. Maombi ni maisha. Maisha ni maombi. Lazima mtu awe muombaji siku zote za maisha yake. Paulo anasema ombeni bila kukoma. Kwa hiyo maombi ni maisha. Kwa hiyo somo la maombi ni somo pana sana ambalo tunabidi kujifunza kila mara, kila wakati. Sasa siku ile tulipokuwa tumeanza kuangalia hili somo la maombi, nilisema kuna aina za maombi, na tukapitia aina ya kwanza ya maombi, tukasema maombi ya toba. Tuliangalia maombi ya toba kwamba ndio maombi ya mwanzo ya kufungua mlango wa kuingia kwenye maombi ambayo yanaweza kuleta matokeo.
Usipokuwa na maombi ya toba mbele za Mungu, ukatubu mbele za Bwana, ukaomba utakaso ili kwamba uingie sasa kwenye maombi na maombi yako yapokelewe, unaweza ukawa unaomba maombi yasiyokuwa na matokeo. Kwa hiyo maombi ili yawe na matokeo, lazima huyu anayeomba awe na mahusiano mazuri na Mungu. Na kinacholeta shida na kinacholeta kizuizi katika maombi yetu ni dhambi. Na kwa sababu hiyo lazima utubu, uitubie dhambi, dhambi ya mawazo, dhambi ya maneno, dhambi ya matendo. Katika maisha ya kila siku unapoishi unatakiwa kujitakasa. Unapoenda mbele za Bwana uende ukiwa uko safi machoni pa macho ya Mungu. Kwa hiyo tulichukua muda mrefu wa kutosha kuangalia somo hili kwamba hiyo aina ya kwanza ya maombi ya toba. Tukaangalia wiki iliyofuata aina ya pili ya maombi, tukasema maombi ya kusifu na kuabudu. Maombi ya kusifu na kuabudu. Tulipitia pia kwa muda mrefu kuangalia kwamba kumbe kusifu na kuabudu maombi ambayo yana nguvu sana na yana matokeo ya haraka. Tulipitia, tuliona wakina Paulo na Sila walipokuwa wakiomba na kumsifu Mungu kule gerezani. Gereza lile milango ikafunguka na mambo yakafanyika ya ajabu sana. Lakini tuliona wana wa Asafu walipokuwa wakiomba wakimsifu Mungu katika maombi ya kumsifu Mungu na kumwabudu, Bwana alishuka mahali pale. Kwa hiyo tukaeleza kwa upana kumsifu Mungu. Unaenda mbele za Mungu kwa kumsifu tu na kumtukuza na kueleza ukuu wake. Unaomba katika maombi na jinsi hiyo, unaeleza ukuu wa Mungu, unaeleza jinsi alivyo, unaeleza upendo wake, unaeleza matendo yake, unaeleza nguvu zake, unaeleza jinsi ambavyo amefanya vitu vingi vinavyoonekana visivyoonekana. Kwa hiyo tunaweza kuwa na muda mrefu na masaa mengi ya kumsifu Mungu na kumwabudu katika kuomba. Naona sasa asubuhi ya leo kwa muda huu ambao tunaendelea nao, nataka tuangalie aina nyingine ya maombi inaitwa maombi ya upatanisho. Maombi ya upatanisho. Maombi ya upatanisho. Katika kitabu kile cha Warumi, Wakorinto wa pili sura ya 5 na mstari wa 18, Wakorinto wa pili sura ya 5 mstari wa 18 na wa 19, Biblia inasema, lakini vyote pia vyatokana na Mungu aliyetupatanisha sisi na nafsi yake kwa Kristo, naye alitupa huduma ya upatanisho. Yaani Mungu alikuwa ndani ya Kristo akiupatanisha ulimwengu na nafsi yake, asiwahesabie makosa yao, naye ametia ndani yetu neno la upatanisho. Kwa hiyo ninataka tuangalie hili maombi ya upatanisho. Maandiko yanasema hapa kwamba kwanza sisi tulipatanishwa na Kristo Yesu. Yesu alitupatanisha sisi na Mungu. Naona kwa njia ya damu yake Kristo Yesu. Na alipotupatanisha sisi na Mungu, sasa ameweka ndani yetu huduma. Ameweka ndani yetu huduma, ameweka ndani yetu neno la upatanisho. Kwamba kama vile ambavyo yeye alitupatanisha sisi na Mungu, na sisi pia tumepewa kufanya upatanisho. Na upatanisho huu tunaufanya kwa njia ya maombi. Naona, kwa njia ya maombi moja, lakini ya pili kwa njia ya kuwajulisha watu juu ya wokovu na kwamba watu hawa wamwendee Mungu.
Naona sasa tuna mambo mawili ambayo tunaweza kuyatumia kufanya upatanisho, kuipeleka neno la Mungu kwa watu na watu wakalipokea neno na wao wakapatanishwa na Mungu wao. Lakini la pili, kuwa na maombi ya upatanisho. Kwa hiyo kwa sababu nazungumzia juu ya maombi, sitazungumza sana upande huo wa kupeleka injili kwa watu na kuwapatanisha na Mungu kwa njia ya neno la Mungu. Naona, lakini nitazungumzia juu ya maombi. Sasa tunaweza kufanya maombi ya upatanisho. Tunaweza kufanya maombi ya upatanisho kuwapatanisha watu na Mungu. Sasa hapa nina vipengele vifuatavyo ambavyo nataka unisikilize vizuri. Ni muhimu wewe unayesimama kati ya wale unaowapatanisha usiwe na hatia. Yaani kama wewe unasimama mbele ya watu wawili ambao unawapatanisha, hutakiwi kuwa labda na hatia na huyu au na huyu. Yaani hao wote wawili wako tayari kukuelewa, wako tayari kukusikia, wako tayari kukuamini kwamba unaweza kuzungumza kitu wakakuelewa. Huwezi kumpatanisha mtu na mtu mwingine wakati huyu mtu unayetaka kupatanisha we mwenyewe upatani naye, hamuelewani, hamna mahusiano mazuri. Naona hawezi kukusikiliza na huwezi kukamilisha hiyo shughuli yako, haiwezi kufanikiwa hiyo jambo lako la kupatanisha, kwa sababu una neno au huyu ndugu anakutuhumu au huyu ndugu hakuamini. Ndio maana wakati mwingine hata tumewahi kusikia kwenye makesi kesi huko mahakamani na watu wengine, unaweza kukuta mshtakiwa anamkataa hakimu, naona anamkataa hakimu kwamba huyu mimi hawezi kusimama kwenye kesi yangu kwa sababu hawezi kunitendea haki kwa sababu moja, mbili, tatu. Na wakifuatilia wakijua kweli anachokisema huyu mshtakiwa, wanaondoa, wanamweka hakimu mwingine kusikiliza hiyo kesi. Sasa vile vile tunaposimama kama wapatanishi, lazima kuwe na hali ya sisi wenyewe kutokuwa na hatia ambayo inaweza kutuzuia kuwa na sifa ya kuwa wapatanishi. Kwenye kitabu kile cha Waebrania sura ya 7, kitabu cha Waebrania sura ya 7, kitabu cha Waebrania sura ya 7 mstari wa 26, Biblia inasema, maana ilitupasa sisi tuwe na kuhani mkuu wa namna hii, aliye mtakatifu, asiyekuwa na uovu, asiyekuwa na waa lolote, aliyetengwa na wakosaji, aliyekuwa juu kuliko mbingu, ambaye hana haja kila siku mfano wa wale makuhani wakuu wengine, kwanza kutoa dhabihu kwa ajili ya dhambi zake mwenyewe, kisha kwa ajili ya dhambi za hao watu. Naona maana yeye aliyefanya hivi alifanya mara moja alipojitoa nafsi yake. Naona huyu kuhani, tulipokuwa tunaposoma Agano la Kale, tunaona kuhani alikuwa anaenda kuwapatanisha watu na Mungu, lakini kwanza alitengeneza upatanisho, alichukua damu ya kunyunyiza na kufanya upatanisho wa nafsi yake kwanza, yeye na Mungu, ajipatanishe yeye na Mungu, halafu ndipo sasa wapatanishe wengine. Naona hiyo ni katika Agano la Kale. Na katika Agano Jipya tunaona kwamba Yesu Kristo amekuwa kuhani mkuu ambaye sasa hana hatia, na yeye alitoa damu yake mara moja akawa kuhani mkuu wa kutupatanisha sisi na Mungu. Lakini sasa sisi tumepewa neno la upatanisho. Naona neno la upatanisho. Na neno la upatanisho maana yake ni kwamba nimezungumza mambo mawili, kwamba moja, tunaweza kuwaambia watu habari za Mungu waliopotea, waliokwenda mbali na Mungu, waliotoka mbali kabisa na uso wa Mungu, tukawapatanisha kwa neno la Mungu, wakarudi kwa Mungu na wakapatana na Mungu. Unaona? Au njia nyingine, njia ya maombi. Lakini lazima kwanza wewe ambaye unapatanisha watu hawa usiwe na hatia. Unatakiwa ujue hilo. Wewe unanisikiliza, mtazamaji wangu na msikilizaji wangu, na wewe ambaye unasikiliza radio, ufahamu kwamba huwezi kuwa muombaji mzuri na muombezi mzuri na mtu wa kuwaombea watu wengine upatanisho wakati wewe mwenyewe una hatia, wewe mwenyewe hauko sawa na Mungu. Lazima uhakikishe uhusiano wako na Mungu uko sawa. Lakini namba mbili, pointi yangu namba mbili katika jambo hili kwamba hasa tunapopatanisha mtu na Mungu, tunapopatanisha mtu na Mungu, sio tunampatanisha Mungu na mtu, bali tunampatanisha mtu na Mungu. Nataka usikie pointi yangu hiyo. Hatupatanishi Mungu na mtu, bali tunampatanisha mtu kwa Mungu. Tatizo haliko kwa Mungu, tatizo liko kwa mtu. Mtu ndio haelewi, mtu ndiye amefungwa, mtu ndiye amekosea, mtu ndiye ametenda dhambi, mtu ndiye ameharibika, sio Mungu. Kwa hiyo tunapopatanisha, hatupatanishi Mungu na mtu, bali tunapatanisha mtu na Mungu, mtu kwa Mungu. Kwa hiyo unatakiwa ufahamu hilo, ufahamu kwamba tatizo haliko kwa Mungu, tatizo liko kwa mtu. Tunapowapatanisha watu hao wawili, Mungu na mtu, mwenye tatizo ni mtu, sio Mungu. Kwa hiyo mtu huyu tunampatanisha, tunamsaidia, tunamwelimisha, lakini tunamwombea ili kwamba huyu mtu sasa apate neema na rehema mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana, mtazamaji wangu na msikilizaji wangu wa Sibuka TV pamoja na Radio FM. Sasa nitakupa mifano michache ya watu waliofanya kazi hii ya kuombea watu wengine. Tunaposema maombi ya upatanisho, maana yake ni maombi ya kuwaombea watu wengine, kuwaombea watu wengine kwa Mungu. Danieli sura ile ya 9. Danieli ile sura ya 9, kitabu cha Danieli sura ya 9 na mstari kuanzia wa kwanza. Mistari mingi unaweza ukaenda mpaka karibu mstari wa 20, lakini nitasoma mistari michache kwa kupata ufahamu wa jambo hili. Katika mwaka wa kwanza wa Dario mwana wa Ahasuero mwana wa uzao wa Wamedi, aliyetawazwa kuwa mfalme juu ya miliki ya Wakaldayo, katika mwaka wa kwanza wa kumiliki kwake, mimi Danieli kwa kuvisoma vitabu nalifahamu hesabu ya miaka ambayo neno la Bwana lilimjia Yeremia nabii ya kutimiza ukiwa wa Yerusalemu, yaani miaka 70. Nikamwelekezea Bwana Mungu uso wangu ili kutaka kwa maombi na dua pamoja na kufunga na kuvaa nguo za magunia na majivu. Mstari wa 4 anasema, nikamwomba Bwana Mungu wangu, nikaungama, nikasema, Ee Bwana Mungu mkuu, mwenye kutisha, ashikaye maagano na rehema kwao wampendao na kuzishika amri zake. Tumefanya dhambi, tumefanya ukaidi, tumetenda maovu, tumeasi, naam, hata kwa kuyaacha maagizo yako na hukumu zako, wala tukuwasikiliza watumishi wako manabii, ambao kwa jina lako walisema na wafalme wetu na wakuu wetu na baba zetu na watu wote wa nchi. E Bwana, haki na wewe, lakini kwetu sisi kuna haya ya uso kama hivi leo.
Kwa watu wa Yuda na kwa wenyeji wa Yerusalemu na kwa Israeli wote. Labda niishie hapo katika kusoma. Tunaona maombi ya Daniel, lakini hawa wa Israeli walitolewa katika nchi yao na wakapelekwa katika nchi ya utumwa, wakaenda katika nchi ya mbali ya ugeni, wakaenda kuwa watumwa, Tatizo lililofanya watolewe katika nchi yao, walitenda dhambi, walimwasi Mungu, na hivyo Mungu akakasirika, akaacha waende kutumwani, akawatupa katika nchi ya utumwani. Na lakini alisema adhabu yao itachukua miaka hiyo 70. Miaka 70 watakaa utumwani, na baadaye Mungu atarejea ili kwamba waweze kuwasamehe na kuwarejesha katika nchi yao. Unaona? Kwa hiyo Danieli, wakati tunasoma hii sura ya 9, Danieli alipokuwa akisoma vitabu akagundua kwamba wameshakaa miaka 70 katika ule muda wa miaka 70 umefika ambao Yeremia aliusema. Lakini ili kuwe na matokeo lazima kuwe na mtu wa maombi atakayeomba. Kwa hiyo Danieli akaanza kuliombea taifa hilo, akaomba, akaombea msamaha, akatafuta kulipatanisha ili taifa na Mungu, kulipatanisha na Mungu kwa njia ya maombi. Kwa hiyo akaanza kuomba, akaomba, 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 na mwisho Mungu akashuka akaleta majibu. Mungu akashuka akaleta majibu na akawarudisha Waisraeli katika nchi yao. Lakini mtu mmoja Daniel alifanya maombi, na hii inaonyesha wazi kwamba kuna nguvu ya kuombea upatanisho na watu. Mungu akafanya muujiza na watu wakatolewa katika hali waliokuwa wamefungwa, wakatoka pale na wakapata uhuru wao. Kwa hiyo tunamuona Daniel mtu wa kwanza. Mtu mwingine kwa sababu ya muda nakimbia kimbia, mtu mwingine ni Musa. Tunaona maandiko mengi sana kuhusu Musa akiomba upatanisho juu ya wana wa Israeli. Tutasoma machache, tutasoma kitabu cha Kutoka sura ya 32, Kutoka sura ya 32 mstari wa 9. Mstari wa 9 anasema tena Bwana akamwambia Musa, mimi nimewaona watu hawa, natazama ni watu wenye shingo ngumu. Basi sasa niache ili ni hasira yangu ziwake juu yao, niwaangamize, nami nitakufanya wewe uwe taifa kuu. Musa akamsihi Bwana Mungu wake na kusema, Bwana, kwa nini hasira zako kuwaka juu ya watu wako uliowaleta kutoka nchi ya Misri kwa uweza mkuu na kwa mkono wenye nguvu? Kisha ni kwa nini Wamisri kunena wakisema, amewatoa kwa kuwatenda uovu ili apate kuwaua mlimani na kuwaondoa watoke juu ya uso wa nchi? Geuka katika hasira yako kali, ugairi uovu huu ulio nao juu ya watu wako. Maombi ya Musa yakafanya Mungu akagairi, akaacha kuangamiza wale watu na watu wale wakawa salama. Sasa tuna mifano mingi kumuhusu Musa. Ukisoma kitabu cha Kutoka 32 mstari wa 30 pale, labda tuangalie pale 30 pia, mstari wa 30 nasema, hata asubuhi yake Musa akawaambia watu, mmetenda dhambi kuu, na sasa nitakwenda juu kwa Bwana, labda nifanye upatanisho kwa ajili ya dhambi yenu. Unaona, nikafanye upatanisho kwa ajili ya dhambi yenu. Watu hao wamefanya dhambi kuu, wamemkosea Mungu, Mungu amekasirika na Mungu amekusudia kuangamiza kabisa. Lakini Musa anapanda mlimani kwa maombi ya upatanisho, kuwaombea upatanisho wale ndugu, wale ile taifa, wale wana wa Israeli, akawaombea kwa Mungu na Mungu akawasamehe. Naona akawasamehe. Sasa kwa sababu zimebaki mambo ambayo unaweza ukapatanisha, maombi ya upatanisho, unaweza Kuomba juu ya taifa, unaweza kuliombea taifa upatanisho. Kuna taifa likawa limevuruga kabisa, limeenda vibaya. Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 7 mstari wa 14 anazungumza juu ya ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watanyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso, anasema na kuziacha njia zao mbaya, nitasikia toka mbinguni na kusamehe dhambi yao, halafu nitaiponya nchi yao. Kwa hiyo unaweza kuiombea nchi. Nchi labda imeingia kwenye balaa, imeingia kwenye gharika, imeingia kwenye mafuriko, imeingia kwenye mateso ya aina yoyote, magonjwa mazito, imeingia kwenye nini, lakini ukaomba upatanisho juu ya nchi, ukaiombea nchi Mungu. Na haya yote yanaweza kutokea kwa sababu ya dhambi au kwa sababu ya uovu fulani ambao umeendelea kutendeka ndani ya nchi. Unaweza kuombea nchi. Kitabu cha Ezekieli sura ya 22 anazungumza, anasema kwamba alimtafuta mtu mmoja atakayeombea nchi ili kwamba aiweze kuiponya nchi, hakumpata mtu. Kwa hiyo nchi ikaangamia kwa sababu hakukuwepo mtu wa kuiombea nchi. Kwa hiyo ndugu yangu, mtazamaji wangu na msikilizaji wangu, maombi yana nguvu hata ya kufanya upatanisho juu ya nchi. Lakini pia unaweza kuiombea familia. Unaweza kuiombea familia. Ayubu naona aliomba juu ya familia yake. Ayubu sura ya kwanza mstari wa 4 mpaka ule mstari wa 5. Kitabu cha Ayubu sura ya kwanza mstari wa 4 mpaka ule wa 5, tunaona Ayubu anaiombea familia yake. Anaiombea familia yake. Kitabu cha Ayubu sura ile ya kwanza mstari wa 4, Biblia inasema, nao wanawe huenda na kufanya karamu katika nyumba ya kila mmoja wao kwa siku yake, nao wakatuma wao kuwaita wa maumbu yao watatu ili waje kula na kunywa pamoja nao. Basi ilikuwa hapo hizo siku za karamu zao zilipokuwa zimetimia, Ayubu hutuma kwao akawatakasa, kisha akaamka asubuhi na mapema na kusogeza sadaka za kuteketezwa kama hesabu yao wote ilivyokuwa. Kwani Ayubu alisema, yamkini kwamba hawa wanangu wamefanya dhambi na kumkufuru Mungu mioyoni mwao. Ndivyo alivyofanya Ayubu siku zote. Yaani familia yako, watoto wako, mke wako, unaweza kuwaombea. Naona ukawaombea familia, ukaombea watoto wako, na utaona kuna matokeo ya ajabu sana. Wakati mwingine watoto wanaweza kuwa hawajui sana mambo ya Mungu na wakajiingiza katika mambo yasiyokuwa sawa. Huwezi tu ukaanza kuwalaumu na kuanza kushughulika nao na kwa njia ya kibinadamu tu. Huenda wamefungwa na namna fulani zile, au fahamu au wamefungwa, au wamefanya hatia fulani ambazo zinaleta tatizo ndani ya familia. Sasa lazima twende mbele za Bwana, waombee familia, ombea mke wako, ombea mume wako, ombea watoto wako kwa kuwataja majina na kuwaombea kwamba Mungu afanye kitu kwa ajili yao. Inawezekana wengine watu wamepoteza ile neema ya wokovu au hawana kabisa wokovu, lakini unaweza kuwapatanisha na Mungu. Ukasema, Mungu naomba ukakutana na mtu huyu, ukapiga magoti ukalia sana. Na mifano mingi ya watu ambao waliombewa sana na Mungu akawaokoa. Watoto wale waliokolewa. Kuna usemi unasema mtoto wa machozi hapotei. Yaani kama mtoto atakwenda huko na huko, lakini yuko mtu anayelia machozi kwa ajili yake, mtoto huyo hatapotea. Ataenda, atarudi. Kuna nguvu itakayomrudisha nyumbani. Kwa nini? Kuna mtu anafanya maombi. Muda wangu umekimbia, lakini ningekupa mifano mingi sana juu ya namna hata mimi mwenyewe nilivyoona nguvu ya maombi, kuombea familia, lakini kuna kuombea kanisa, naona kuombea nchi, kuombea mji. Kuna matokeo ambayo yanaweza kutokea. Kwa hiyo unaweza kuombea mji wa mahali pamoja na ukaona vitu fulani vikaanza kutokea katika mji ule. Kwa haya maombi ya upatanisho Ni maombi ya muhimu sana ambayo unaweza kuyachukulia muda mwingi pia kuomba. Ndio maana maombi ni maisha. Huwezi kusema sina cha kuomba kwa Mungu. Kuna vitu vingi vya kuomba na vingine hatujawahi kuviomba kabisa katika maisha yetu. Lakini kadri tunavyoendelea kujifunza ndipo tunagundua kwamba kuna maeneo kabisa hatujaingia kwenye maombi. Hatujaingia kwenye maombi hata aina moja maombi. Kwa hiyo Mungu wa mbinguni akubariki sana ndugu yangu, mtazamaji wangu na msikilizaji wangu wa Sibuka TV na Radio FM kutoka kule Lindi. Ninawatakie mchana mwema na siku njema. Naomba nikuombee sasa, Bwana akupeleke salama katika shughuli zako za mchana kutwa. Baba Mtakatifu, nakushukuru kwa neno hili ambalo watumishi wako wamelisikia, nami pia naomba wape neema ya kutunza haya maneno na kuyafanyia kazi. Waanze kuyafanyia kazi na kuomba, na kama ambavyo sasa tuna maombi ya kuombea nchi yetu na hasa kuombea kanisa. Bwana Mungu, naomba neema yako ikapate kuwa katikati yetu na mkono wako wenye nguvu ukapate kujidhihirisha katika jina takatifu lenye nguvu. Mbariki ndugu huyu ambaye sasa amesikiliza, na msaidie ili kwamba akawe mtendaji wa haya ambayo amejifunza asubuhi ya leo, katika jina la Yesu Bwana Mwokozi wetu, amen.
EAGT. Sibuka TV.